Kwa majina naitwa Frank Method Mahamila na ni mdau mkubwa sana wa mambo ya habari na hii tasnia ya habari kwa ujumla.
Mhm. Mhm.
Ndiyo.
Tasnia ya habari kwa ujumla unaionaje mwelekeo wake, lakini ilipotoka, ilipo na inapoelekea, kwa upande wako nini ambacho unaweza kuzungumzia ukipewa nafasi ya kuzungumza kama hivi?
Kwanza ningependa watu wote watambue kwamba tasnia ya habari kuna kipindi ilishapigiwa kelele sana kwamba iingie katika ile mihimili mitatu ya taifa na lenyewe basi iwe muhimili wa nne.
Ndio.
Unajua hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikafanikiwa katika dunia hii kama hakitambuliki. Wenzetu wazungu wanasema information is the power, kwamba mtu anapopata haki ya kupata taarifa anapata uthubutu wa kuweza kujua baadhi ya vitu kwa kina, na hivi vyote vinawezeshwa na tasnia ya habari. Sasa tasnia ya habari huko nyuma ilikotoka, mwanzo ilikuwa inaonekana kama ni kitu cha kawaida sana, na ilikuja kuchagizwa zaidi ukawaida wake. Kuna kipindi ilikuwa inaonekana like kama vile ni sehemu ya watu ambao walifeli kwenye baadhi ya mambo, wakasema kwamba unashindwa hata kwenda kuwa mwandishi wa habari. Yaani mwandishi wa habari zamani alikuwa anachukuliwa kama mtu fulani mbea mbea, yaani ukiwa unaonekana kwamba unaweza ukachukua habari fulani ukaitoa hapa ukapeleka pale, unaonekana kwamba wewe utakuwa mwandishi wa habari, maana una tabia ya umbea umbea, kuchukua hapa kupeleka kule.
Mm.
Lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda, watu wakazidi kujinasibisha na kuonyesha kwamba hii ni taaluma rasmi kabisa ambayo mtu anakaa darasani na kuna maprofesa wa mambo ya tasnia ya habari, kuna madokta wa mambo ya tasnia ya habari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikaja ikachukua nafasi kubwa sana ya kuonyesha kwamba ina nafasi kubwa kwenye jamii, kwa maana ya kubadilisha jamii, kwa maana ya kuelimisha jamii na kwa maana ya kuburudisha jamii kwenye hii tasnia.
Mhm.
Sasa ikaenda vizuri sana kwenye miaka ya 2000 hapa, yani miaka ya 90 na 2000 mwanzoni mwanzoni. Lakini hapa katikati, nikizungumzia sana sana kwenye upande wa nchi yetu, kidogo pia imekumbwa na changamoto, baadhi ya changamoto tofauti tofauti. Moja ni niseme wazi kabisa, inawezekana labda wanahabari wengine wasiipende, lakini watu wengi sasa wamekuwa wanachagua upande wa kuandika habari. Yaani hawaandiki tena habari katika mizania inayo balance kama ambavyo wamefundishwa au wanatakiwa na taaluma, lakini wengi wanapenda kuandika habari za mlengo wa upande fulani, na ukifuatilia kwa zaidi utakuta kabisa kwamba wana kile kitu kinaitwa conflict of interest, yaani mgongano wa kimaslahi na baadhi ya vitu.
Mm. Mm.
Hili limekuwa ni jambo baya sana katika tasnia na imezidi kuzalisha mambo mengi mpaka sasa hivi unaona kuna utandawazi, kuna watu sijui wanaitwa machawa na nini, alafu mtu anaitwa chawa lakini bado yupo kwenye tasnia, alafu bado huyo mtu pia anapewa nafasi ya kumuongelea mtu yule ambaye inaonekana ni chawa wake.
Mhm.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna vitu vimeyumba, lakini hii pia imechochewa zaidi na labda sijui ni walaji au labda ni ubunifu, lakini mimi nataka kuamini zaidi katika ubunifu kwamba imefika hatua tasnia ya habari kwa sasa hivi imekuwa haijikiti tena katika kuibua mijadala, haijikiti tena katika vile vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kipindi hicho tunaita habari za kiuchunguzi, na haijikiti sana katika kutatua baadhi ya changamoto au kuzisemea changamoto ambazo zinapatikana kwenye jamii. Na mwisho wa siku sasa hivi vyombo vingi vimejikita katika habari zinazo trend. Yaani mtu anataka akiingiza hiki kitu basi anaona labda nitapata viewers wa kutosha, nitafuatiliwa sana, nitaongeza followers, lakini bila kuangalia ile content na context itaishi kwa muda gani kwenye jamii, itasaidia vizazi vya aina ngapi kwenye jamii.
Mm.
Kwa hiyo nadhani kuna wakati tunasherehekea au mnasherehekea hizi siku ya uhuru wa habari au vyombo vya habari, kuna maeneo ya kujitathmini, kuna maeneo bado vyombo vya habari vinafanya vizuri, haswa haswa kwa waandishi wachache ambao wanajitambua na kusimama kwenye mstari wa taaluma yao. Haijalishi kwamba wana followers wengi, wana viewers wengi, lakini wanachosimamia wanasimamia maadili.
Mhm.
Frenki, tulipo sasa hivi tunaona kwamba kuna sintofahamu katika vyombo vyetu vya habari, na hasa tukichukulia kwamba tumeona mara kadhaa kwamba sasa hivi baadhi ya watu ambao hawana professional au sio professionalism katika upande huu wameingia sasa hivi katika upande wa vyombo vya habari. Unadhani hii inaleta picha gani kwamba ni sahihi, na unaiona wapi upande huu wa vyombo vya habari?
Hapa kuna vitu viwili. Tasnia ya habari inaruhusu mtu kuingia kwenye upande wa habari, lakini kama labda ni sehemu fulani ya upande wake. Kwa mfano, kuna kipindi kinahusu sanaa, unamleta msanii ambaye labda anafanya ile sanaa, awepo pale katika kusaidia kuchambua kwenye ule upande wake yeye, si jambo baya. Lakini pale unapomleta mtu kutoka sehemu fulani, alafu baada ya muda fulani unamfanya yule mtu tena kuwa yeye pia kuwa nafasi au una nafasi katika uandishi wa habari, au unamfanya kuwa mwandishi wa habari au mtangazaji, sio sawa sawa, kwa sababu kwenye huyu mtu hana ile taaluma. Kwenye hii taaluma kuna miiko ya baadhi ya vitu ambavyo huyu mtu anafundishwa, na hii inasababisha kutusikie matamko mengi sana ya kutoka Tume ya Mawasiliano TCRA kuhusiana na baadhi ya vyombo kufungiwa kwa sababu tu ya kutokufuata miiko na taratibu za uandishi wa habari. Kwa hiyo kama wimbi hili litaendelea kwa kitendo cha kumpeleka mtu, unajua zamani nakumbuka kulikuwa labda zamani kidogo kulikuwa kuna ile system ya ma DJ. Yaani DJ pale amekupiga piga muziki naye kidogo umemrusharusha, na baada ya siku mbili tatu naye unaona anataka maiki, mwisho wa siku anaanza kutangaza, lakini yeye ana taaluma huku ya muziki ya DJ na nini, lakini mwisho unamsikia kwamba ni mtangazaji. Lakini sasa hivi sasa imevamiwa na watu kutoka sehemu tofauti tofauti, na kibaya zaidi watu wanaangalia tu kwamba huyu mtu ana watu wengi, ana wafuatiliaji wengi, ngoja tumpeleke kwenye chombo chetu cha habari. Sio jambo baya, mpeleke kwenye chombo cha habari, lakini katika sehemu ambayo yeye anaendana na kile alichokisomea au kile ambacho ana taaluma nayo.
Niliwahi kusikia kwamba wasikilizaji hawapendi vitu serious sana, na ndio maana sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la waigizaji kuigiza, na hata baadhi ya presenter kubadilika na kuwa waigizaji kuigiza katika vipindi ambavyo wanavyofanya. Unadhani hiyo ni sahihi kwa walaji?
Sidhani kama ni sawa kwamba wasikilizaji hawapendi vitu ambavyo serious, lakini wasikilizaji hawapendi vitu ambavyo serious lakini havijaenda kwa kina. Yaani unamkuta mtu anaongelea kitu ambacho ni serious, lakini unamuona hana detail. Yaani hana uchambuzi yakinifu kuhusiana na kile kitu anachokiongea. Leo hii unamuona mtu anaongea labda kuhusiana na ripoti ya CAG, lakini unamuona kabisa kwamba anaongea tu from the hearsays, yani kutoka tu maneno ya juu juu na yeye aliyoyasikia. Na huyo mtu ni mwandishi wa habari, yani anatakiwa aende kwa kina kwenye ile ripoti ya CAG. Kama hawezi yeye, kama hana, atafute hata labda mchumi au mtu fulani afanye naye kipindi, afanye naye mahojiano yeye mwenyewe pia, lakini kwanza asome, atambue ripoti ya CAG ni nini, atambue hii ripoti inatolewa kwa utaratibu gani, na baada ya hii ripoti kutolewa labda nini huwa kinafuata, na taasisi gani labda za serikali au mamlaka gani baada ya ripoti kutolewa inatakiwa ufuate utaratibu 1 2 3, umefuatwa, ripoti iliyopita ilisemaje, wapi palikwama. Sasa unamkuta naye mwandishi wa habari ambaye anaongea habari serious, lakini anaidakia juu juu. Kwa hiyo ukimuuliza yeye anakuambia mimi nililetewa tu, nilisoma, au labda nimeona vyombo vingi vimeongea. Kwa hiyo sasa unakuta mtu badala ya kuona hivyo anaona bora akasikilize tu habari sijui za nani, kafanya nini huyu, kafanya hivi, asikilize vichekesho, kwa sababu sisi au nyinyi kama waandishi wa habari, baadhi yenu kuna sehemu wanaendesha hili jambo ndivyo sivyo, au wanaendesha tasnia ndivyo sivyo, na hapo ndo kwenye shida kuu.
Kwa ufupi sana tuje katika swala la uchumi. Tumeona kuna anguko kubwa sana na malalamiko mengi sana kwa baadhi ya waandishi wa habari, watangazaji na vyombo vingi vya habari kuona kwamba vinasuasua. Unadhani makosa yanatokea wapi? Ni kwa watangazaji au ni kwa upande wa wamiliki wa vyombo vya habari?
Kuna sehemu mbili hapa. Sehemu ya kwanza ni ya wamiliki wa vyombo vya habari. Unajua kitaratibu kila media ina ile media house identity. Yaani nini kinataka kikutambulishe wewe kwenye jamii.
Na una base wapi zaidi na kusimamia mlengo wako. Kwa hiyo media nyingi zinakuwa pia kama zina dakia dakia kitu, yani kila kitu chenyewe kinaenda kinafanya. Kuna mpaka ile unakuta kuna baadhi ya unaweza ukamsikiliza mtangazaji fulani ukasema kabisa hapa nasikiliza Radio 5. Ukasikiliza hata yani hata usiposikia sauti ya yule mtangazaji, lakini ukasikia uchambuzi, unasema tu hii itakuwa ni Radio 5, kwa sababu tu wamejinasibu na wamejipambanua katika nyanja fulani. Sasa inawezekana hapa sasa kuna vitu viwili. Cha kwanza ni wamiliki hawatoi uhuru stahiki kwa watu kwa professionals, kwa maana ya hawa journalists waweze kufanya kazi yao ipasavyo. Lakini pia upande mwingine kwa hawa journalists wenyewe, ndio nimesema kuna mambo baadhi hawaitendei haki tasnia. Kwa hiyo kwangu mimi pande zote mbili zina shida ambazo mwisho wa siku zinasababisha anguko la kibiashara kwenye hivyo vyombo vya habari, kwa sababu chombo cha habari pia kinavyowekeza pia kinategemea hadhira ambao ndo walaji wa zile habari, ambao mwisho wa siku wale walaji pia wanasaidia baadhi ya watu kupeleka matangazo yao na baadhi ya kuweza kusaidia pia katika uendeshaji wa hizo media kupitia matangazo.
Bwana Frank Mahamila, wacha nikuite Dr. Mahamila, tunakushukuru sana rafiki yangu.
Asante sana, lakini mimi niwatakie kila la heri katika hii siku, na cha msingi kikubwa labda ambacho naweza kukisema ni kwamba hatupaswi kurudi nyuma au hampaswi kurudi nyuma maendeleo ya kutetea hii tasnia ya habari, hata ikiwezekana kuwa muhimili wa nne wa taifa hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu hakuna kitu chochote mtu yote anaweza kufanikiwa bila habari zake au taarifa zake kuweza kuwafikia walengwa ambao yeye anawalenga.
Shukrani.
Nawashukuru sana, niwatakie kila la heri.
Asante sana. Haya, huyo ni Frank Mahamila, Dr. Mahamila kama tulivyokuwa tunazungumza naye.